Kishindo cha awamu ya sita.
Ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma ikiwa na muonekano kama ule wa Ikulu ya Dar es Salaam. Hii ni kazi ya vijana wazalendo SUMA JKT ambao ndio wakandarasi wakuu wa mradi huu, wakisimamiwa na mshauri wakala wa majengo Tanzania TBA. Ujenzi wa Ikulu ya Chamwino ulianza Februari mwaka 2020 chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya tano, serikali ya awamu ya sita iliyokuja na kauli mbiu ya kazi iendelee. Hivi ndivyo kazi ilivyoendelea na inavyoendelea mpaka ujenzi huu kuweza kukamilika. Hiki ni Kishindo awamu ya sita na mimi ni Agnes Mbapu. Fuatana nami kufahamu mengi yanayotekelezwa na SUMA JKT. Lakini kwanza tukamsikilize mwenye dhamana ya JKT, Meja Jenerali Rajabu Mabele.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Niweze kusema tu nizungumzie mafanikio machache ya JKT. Katika JKT kutekeleza majukumu yake limefanikiwa mambo mengi sana. Mojawapo ni lile jukumu la msingi la malezi, malezi ya vijana. JKT bado linaendelea kuwa chombo muhimu katika kukuza uzalendo na kuondoa ukabila. Vijana waliopata mafunzo ya JKT wamekuwa mfano mzuri wa kuigwa katika jamii na hata katika maeneo mbalimbali ya kazi. Vyuoni wamekuwa ni mfano mzuri. Kwa hiyo ni eneo la mafanikio kwa kweli. Yale matarajio ya waasisi wa JKT, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na hayati Rashid Mfaume Kawawa, tunapata feedback kutoka maeneo mbalimbali walipo hawa vijana, kwa kweli yanatimia. Vile vile tumefanikiwa kutekeleza miradi mbalimbali ya kimkakati ya serikali. JKT kupitia SUMA JKT imekuwa ikitekeleza na kushiriki katika ujenzi wa miradi ya kimkakati ya serikali, ikiwa ni mchango wa JKT katika kulijenga taifa. Hayati Baba wa Taifa alisema maana ya JKT ni taifa kuhitaji huduma ya vijana na vijana kuitikia wito wa kulihudumia katika nyanja yoyote. Sasa JKT kupitia SUMA JKT imekuwa ikitekeleza miradi mbalimbali ya kimkakati. Tunaweza tukaona ujenzi wa uzio Ikulu Chamwino, ujenzi wa kuta wa Mererani ambao ulikuwa ni muhimu sana katika uchumi wa nchi yetu, ujenzi wa nyumba za watumishi wa Ikulu nyumba 41, lakini vile vile ujenzi wa Ikulu mpya ya Chamwino. Ikulu ile ya Chamwino imejengwa na Watanzania. SUMA JKT wakiwa ni main contractor, lakini wakiwa na washauri elekezi ambao ni Tanzania Building Agency TBA. Imefanyika kwa uzuri kabisa. Jengo lile lililoko Dar es Salaam la Ikulu ya Magogoni ni kama vile limebebwa na kuletwa Chamwino. Ukitaka hata dimensions zilizoko kule ukipima utakuta hapa ziko vile vile, lakini ni Watanzania, ni vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa wamefanya kazi hiyo wakishauriwa na Tanzania Building Agency TBA. Ninajisikia fahari kubwa kujenga Ikulu. Ikulu tulionayo kule Dar es Salaam ilijengwa na wakoloni, lakini Ikulu ya Chamwino ambayo ni copyright ya Ikulu iliyopo Dar es Salaam imejengwa na Watanzania, na mimi nikiwa ni mmoja wapo kama Jeshi la Kujenga Taifa. Kwangu ni fahari kubwa. Naingia kwenye historia ya nchi hii kwamba nilifanya kazi ya msingi kabisa ya kuijenga Ikulu ya nchi hii. Hatua iliyofikia ile Ikulu sasa hivi ni kumalizia vitu vidogo vidogo sana pamoja na kufanish.
ofisi mbalimbali. Kwa hiyo nikwambie tu, nikuhakikishie kwamba Ikulu ile imekamilika kwa 100%. Kilichobakia ni furnishing pamoja na vitu vidogo vidogo sana ambavyo kurekebisha hapa kumekaa hivi, basi hebu futa kidogo, ndio kitu kama hicho ambacho kinaendelea sasa hivi. Lakini kwangu ninafurahi sana, najiona kama nimependelewa kwa kweli, kwa sababu ni kazi ambayo ni jengo ambalo ni muhimu sana kwa nchi, ofisi ya Mheshimiwa Rais wa nchi hii ambayo chombo changu ambacho nakiongoza kimejenga na kimejenga vizuri sana kwa ustadi. Niwashukuru sana wenzetu wa TBA, Tanzania Building Agency, wametushauri vizuri sana pale ambapo tulikuwa tunaonekana kama kuna kitu, kwa sababu nikwambie kwamba hii ni copyright, ni kama vile kimechukuliwa, ile Ikulu imebebwa kutoka Dar es Salaam kama ilivyo ikahamishiwa Chamwino. Kwa hiyo unawezekana dimension kidogo hapa katika kujenga imezidi kidogo. Wenzetu kama washauri wanasema hapana, hii kule dimension zilikuwa zinaonekana ni hii hapa. Kwa hiyo unarudi kwenye dimension sahihi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tumekifanya kwa ushirikiano mkubwa wenzetu wa Tanzania Building Agency, wenzetu wa ofisi ya Rais Ikulu wametusaidia sana, kwa sababu wao ndio wenye ofisi, ndio walikuwa client wetu. Wakati wote tukiwapelekea matatizo walikuwa wanayasolve. Changamoto zetu katika ule ujenzi zilikuwa tunazitatua kwa pamoja, kwa maana ya client, mshtiri, consultants pamoja na main contractor. Kwa hiyo kwa ushirikiano huo ile kazi imefanyika kwa ufasaha. Ni kazi nzuri ambayo inahitaji kuigwa na watu wengine. Nadhani kuna nchi zitakuja kujifunza tulichokifanya pale. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hiyo.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Niko na msimamizi wa mradi wa Ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma, Meja Samuel Jambo. Yeye ataenda kutueleza kuhusiana na mradi huu. Meja Jambo, karibu tuelezee kuhusiana na mradi wa Ikulu ya Chamwino.
Asante sana. Naitwa Meja Samuel Jambo, msimamizi wa ujenzi wa ofisi za Rais Ikulu Chamwino Dodoma. Mradi huu ulianza rasmi tarehe 12 Februari 2020 akiwa mjenzi ni Suma JKT, lakini mshauri akiwa ni Tanzania Building Agency. Mshtiri wa ujenzi huu ni ofisi ya Rais Ikulu. Ujenzi huu umetekelezwa katika mfumo wa kioperation ambapo vijana pamoja na askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania wamehusika kwenye ujenzi huu. Kwa sasa ujenzi umefikia hatua ya mwisho na umeshakamilika. Hatua tunayoendelea nayo kwa sasa ni umaliziaji wa sehemu ndogo ndogo, lakini pia uwekaji wa furniture. Tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuwaamini vijana katika ujenzi huu, ambapo ujenzi huu umetekelezwa na vijana wa JKT, maafisa na askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania pamoja na wataalamu wengine kutoka taasisi mbalimbali ambapo wamehusika kwenye ujenzi huu wakiwemo Tanzania Building Agency ambapo wameaminika na kuweza kufanya ujenzi huu.
Wakala wa Majengo Tanzania ndio washauri wakuu wa mradi huu, na mradi huu ulianza tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2020 ambapo ndio kipindi mkandarasi Suma JKT alikabidhiwa site, na ilipofika tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2020 jiwe la msingi liliwekwa na aliyekuwa rais wa awamu ya tano Mheshimiwa marehemu Pombe Magufuli. Na baada ya hapo tumeendelea na ujenzi Hadi hivi sasa. Kwa ufupi tu labda niseme Wakala wa Majengo Tanzania uliandaa michoro yote ya jengo hili, lakini pia kulikuwa na udhibiti wa ubora kwa maana kwamba kila kifaa ambacho kimetumika katika jengo hili kulikuwa na upimaji. Upimaji katika nyanja mbalimbali katika maabara tulizonazo ambazo ni maabara ambazo zimekubalika, lakini pia wenzetu wa TBS wameshiriki katika upimaji wa vifaa mbalimbali ambavyo vimetumika katika jengo hili. Tunashukuru sana awamu ya tano kwa kuanza mradi huu, lakini pia tunafurahi kwamba awamu ya sita katika kuendeleza miradi ambayo ilianzishwa awamu ya tano, tumeendelea na mradi huu hadi hivi sasa ambako tumefikia hatua ya mwisho. Hivi sasa hii ni 100% tumekamilisha. Kuna touches ndogo ndogo ambazo sisi kama washauri tunaendelea kumsimamia mkandarasi, na hivyo pia mshitiri ameanza kuweka samani kwa maana kwamba hivi karibuni jengo hili litaanza kutumika.
Na tulipe kodi tukalijenge taifa, kazi iendelee, na tumuunge mkono Rais wetu Samia, tukalijenge taifa, kazi iendelee. Rais wetu Samia, kazi iendelee. Utendaji wako tunauona, busara zako, hekima zako, utendaji wako tunauona, kazi iendelee. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa sana kote ulimwenguni, watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere, naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Rais Samia mama.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Baada ya kushuhudia kukamilika kwa ujenzi wa Ikulu ya Chamwino, nipo Mtumba, mji wa serikali. Jeshi la Kujenga Taifa kupitia Suma JKT inatekeleza miradi 9 ya wizara na taasisi zake. Na huu ni moja ya mradi unaotekelezwa na Jeshi la Kujenga Taifa kupitia kampuni ya Suma JKT, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, ambao ujenzi wake umekamilika kwa zaidi ya asilimia 40.
Hapa tuko mji wa serikali ambapo wizara na taasisi zake ndipo majengo ya ofisi yanajengwa, na eneo hili tulipo ni jengo la mwanasheria mkuu. Suma kwa ujumla wake inatekeleza majengo 9 ya mji wa serikali ambapo ni wizara pamoja na taasisi zake. Katika majengo hayo tuna jengo la mwanasheria mkuu, tuna jengo la wakili mkuu, tuna jengo la mtandao serikali, tuna jengo la Wizara ya Kilimo, tuna jengo la Wizara ya Katiba na Sheria, tuna jengo ya Waziri Mkuu ambapo tuna jengo la kwanza la jengo la uwekezaji, tuna jengo la pili jengo la ajira, kazi na walemavu, lakini pia tuna jengo la sera, bunge na uratibu. Jumla yake yanafika majengo 9 ambayo yanatekelezwa na kampuni ya ujenzi ya Suma JKT. Tunazikaribisha taasisi pamoja na wizara za serikali, lakini pia watu binafsi ambao wanahitaji kujengewa na Suma JKT. Tunawakaribisha na tutawafanyia kazi zao kwa muda mwepesi. Kwa mfano, ukija kwenye jengo la mwanasheria mkuu pamoja na majengo mengine hapa, ujenzi huu umeleta manufaa makubwa kwa raia, ambapo takribani kwa siku raia zaidi ya 150 wanaingia kufanya kazi na kutoka.
Mradi wetu ulianza mnamo tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2021. Mradi wetu una takribani muda wa miaka miwili kwa ajili ya kuweza kukabidhi. Pia kimkataba mradi wetu una thamani ya shilingi bilioni 26.84. Mpaka sasa hivi kwa upande wa boma tumeweza kukamilisha kwa asilimia 87, ila overall kwa kazi nzima tumeweza kufika asilimia 47. Tunategemea tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2023 kuweza kukabidhi mradi huu ambao una jumla ya sakafu 6 pamoja na ground floor na basement.
Uwepo wa huu mradi Inanisaidia, napata pesa, riziki, watoto wanakula, wanasoma. Kwa hiyo naishukuru sana serikali kwa uwepo wa miradi hii. Naomba miradi kama hii iendelee kuwepo ili fursa ziwepo, vijana tupunguze habari za kukaa mitaani, tusiingiliwe na tamaa ya wizi, kukaba, kufanyaje. Kwa hiyo tunaiomba serikali iendelee kutuletea miradi kama hii ili tupate riziki, watoto wasome, wale.
Sote na tulipe kodi, tukalijenge taifa, kazi iendelee. Na tumuunge mkono Rais wetu Samia, tukalijenge taifa, kazi iendelee. Rais wetu Samia, kazi iendelee. Utendaji wako tunauona, busara zako, hekima zako, utendaji wako tunauona, kazi iendelee. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa sana kote ulimwenguni, watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere, baba, naye Baba Nyerere.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Tumetoka Mtumba, mji wa serikali, hapa ni Iyumbu, shule ya mfano. Ujenzi wa shule hii unatekelezwa na Jeshi la Kujenga Taifa kupitia kampuni yake ya ujenzi ya Suma JKT. Shule hii itakuwa na uwezo wa kuchukua zaidi ya wanafunzi 1000. Mhandisi mshauri ni Chuo Kikuu Ardhi. Meja Geoffrey Ngole ni meneja mradi wa shule ya mfano Iyumbu. Anasema pamoja na mambo mengine, ujenzi wa shule hii umefikia zaidi ya asilimia 80 na Disemba mwaka huu unatarajia kukamilika. Twende tukafahamu mengi kuhusiana na shule ya mfano.
Eneo hili linajengwa shule inaitwa Shule ya Mfano Iyumbu Dodoma, na eneo la mradi lina majengo matano. Kuna jengo kuu ambalo lina comprise madarasa, maabara na jengo la utawala. Pia kuna mabweni mawili, bweni la wasichana na bweni la wavulana. Vile vile kuna bwalo ambalo litatumika kama sehemu ya wanafunzi kupata chakula, ukumbi wa mitihani na mikutano. Pia kuna nyumba za walimu idadi 19. Mpaka sasa tumefikia asilimia 87 ya ujenzi na tunategemea kuzimaliza hizo kazi ikifika mwezi Disemba 2022. Ushiriki wa vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa katika shughuli za ujenzi umekuwa na tija kubwa kwa sababu vijana wamekuwa wakipata maarifa makubwa ambayo wanaenda kuyatumia uraiani. Vile vile vijana wamekuwa wakijifunza kazi zile ambazo aidha walikuwa hawazijui. Baada ya kutoka hapa wanakuwa na confidence ya kutosha, na baadhi ya kazi ambazo walikuwa hawazijui wamekuwa wakizifahamu na wataenda kuzifanya huko uraiani wakati mkataba wao utakuwa umeisha.
Nipende kuhakikishia kuwa huu mradi umetekelezwa na Suma JKT kwa viwango vinavyostahili na tulivyo design, na tumesimamia vizuri na tumeshirikiana nao mpaka kufikia sasa hivi. Bila shaka mtarajie kupata shule ambayo ina kiwango na ubora unaotakiwa.
Tulitoka nyumbani, wengine tulikuwa hatujui kujenga wala nini, lakini kufikia hapa ni nitakaporudi nyumbani ni mambo mengi unakuta nimenufaika nayo. Tulikuwa tunafanya shughuli za ujenzi kama ufundi seremala, ufundi rangi, usukaji wa vyuma, I mean nondo, pamoja na swala zima la ujenzi kama kupiga plasta nini na mengineyo. Kwa yote hayo mimi nilitoka nyumbani nikawa sijui, lakini kwa kupata bahati ya kuwa katika mradi wa ujenzi wa shule ya mfano Iyumbu nimeweza kunufaika na mambo kama hayo.
Mradi huu umenisaidia kwa vitu vingi ikiwemo ujuzi. Nimekuja hapa kwenye issue ya mfano, nilikuwa sijui hata kujenga, ila kupitia raia na mafundi ambao wana ujuzi wa ujenzi tumeshirikiana katika ujenzi wa shule ya mfano. Nimejifunza ikiwemo ufundi seremala, Ufundi bomba, tarazo, pia na upakaji wa rangi. Hivyo vyote nimevijulia katika huu mradi wa shule ya mfano Iyumbu. Mpaka sasa na ujuzi wa kutumia hivyo vitu, endapo mkataba wangu ukiisha, nitaenda kuvitumia huko uraiani, ikiwemo nitasaidiana na raia walioko kule kuwafikishia nami ujuzi ambao nimeupata katika shule ya mfano.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Hivi ndivyo ninavyohitimisha safari ya Kishindo awamu ya sita wiki hii. Tumekupitisha katika majukumu mbalimbali ya Jeshi la Kujenga Taifa, ikiwa imepewa dhamana ya ujenzi wa miradi mbalimbali ya kimkakati ya maendeleo ya kiuchumi pamoja na ya kibiashara. Miongoni mwake ni mradi wa Ikulu ya Chamwino ambao umeacha alama si kwa Jeshi la Kujenga Taifa pekee bali pia kwa wananchi wa Dodoma. Ikumbukwe mwaka 1973, takriban miaka 49 iliyopita, hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliazimia Dodoma kuwa makao makuu ya nchi, na hapa pawe nyumbani na ofisini kwa rais, Ikulu ya Chamwino. Mtekelezaji mkuu wa mradi huu ni Jeshi la Kujenga Taifa, mradi ulioacha alama si kwa jeshi peke yake, lakini pia kwa wana Dodoma. Nikihitimisha Kishindo awamu ya sita, mimi ni Agnes Mbapu. Tukutane wiki ijayo mahali pengine.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.